Mungu alipoumba mbingu na nchi na alipomaliza, Mungu hakuhitaji kukaa duniani, hakuhitaji kuishi duniani, yeye anakaa mbinguni.
When God created heavens and earth, and when he was done creating, God, he did not need to stay in the world. He did not need to live in the world. He is staying in heaven.
Lakini duniani akampa mamlaka mwanadamu, akampa utawala mwanadamu, akampa hati miliki mwanadamu, akampa utawala wote
But in the world, he gave authority to a man. He gave rulership to a man. He gave the certificate of ordinance to a man and give all the authority to men and gold and animals.
wa wanyama na kila kitu, dhahabu na kila kitu. Yaani leo hii wanadamu wengi ili wapate mali, ili wapate utajiri, ili wapate chochote, lazima waende kwa mashetani, lazima waende kwa waganga, wainame kwa shetani, wainame kwa waganga.
I mean, today, most humans, for them to get treasures, for them to acquire riches, for them to get anything, they must go to Satan. They must go to witches. Bow to Satan. Bow to witches.
Waganga ndio wamwambie toa sadaka hii kwenye madhabahu, au toa kafara hii, ukishafanya hivi mali tutakupa.
And witches tell them, give this offering to the altar, or give this sacrifice. After you've done this, to give you treasures.
Kukawa na masharti ili mwanadamu apone, ili afanikiwe, lazima ainame kwa mashetani.
There were conditions for a man to be rescued, for them to thrive. They must bow to Satan.
Lakini Yesu alipokuja, shetani pia akamwambia, kanuni za hapa nilizoweka ili binadamu aweze kufanikiwa, lazima anione mimi, lazima ainame.
But when Jesus came, Satan also told him, here principles are these. For a human being to prevail, they must see me. They must bow to me.
Na akiniinamia
And when he bows to me and worship,
akasujudu, akaniinamia akasujudu, ninampa kila kitu.
bow and worship me, I give them everything.
Kwa nini shetani aseme ninampa?
Why Satan says I give it?
Unajua watu wengi wanafikiri kufanikiwa na utajiri kuko kwenye nguvu ya bidii zao.
You know, most people think prospering and riches is in the power of the hard working.
Haiko hivyo.
It's not so.
Uvivu ni dhambi,
Laziness is sin.
uvivu haufai.
Laziness is not needed.
Lakini pia kufanikiwa hakuko kwenye bidii yako,
But also prosperity is not in your own hard working.
kwamba unafanya kazi kwa nguvu.
That you work hard.
Kufanikiwa ni jambo la kiroho.
Prosperity is spiritual thing.
Kufanikiwa ni ishu ya kiroho sana
Prospering is too spiritual, more than in the physical, more than you work hard working.
kuliko kimwili sana, kuliko bidii. Ijapokuwa kuwa na bidii ni jambo la kimaandiko.
Though being hardworking is scriptural.